Mimi naitwa kwa majina Masesa Shabani Liahasi, ni mganga wa tiba asilia katika wilaya ya halmashauri ya wilaya Buchosa. Nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Bupandwa Mhela, kata ya Bupandwa. Hususan nafikiri tuko kwenye tamasha hili na kongamano la waganga wa tiba asilia wilaya Buchosa. Hususan ni wageni wetu waliotufikia kwa leo ni wageni kutoka mkoani Mwanza, wamekuja kutupa elimu na kutuelimisha sisi waganga wa tiba asilia kuhusiana na umilikishaji wa nyara za serikali, ngozi za simba, ngozi za chui, ngozi za fisi. Kwa hiyo wako mpaka sasa hivi hapa kwenye uwanja wa Nyehunge halmashauri hii kwa ajili ya kutuelimisha waganga wa tiba asilia ili tuweze kumiliki nyara zetu na tuweze kuzilipia na kuzimiliki na tupate leseni. Kwa hiyo tuko hapa kwa jukumu hilo.
Kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Kihanzo almaarufu Dr. Shabani Kagufa, ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Na hapa tuko halmashauri ya Buchosa ndani ya wilaya ya Sengerema. Hapa tulikuja na tamasha linaloeleza tamasha la kongamano la mahusiano ya waganga wa mkoa wa Mwanza, lakini ikiwa ni sababu ya kutoa elimu mbalimbali, na elimu ya kwanza ikiwa ni kusajili waganga wasajiliwe ili serikali watambue, lakini pia wapate elimu ya ndugu zetu wa kutoka Maliasili TAWA kwa ajili ya namna gani wanaweza kupata uelewa wa kurasimisha nyara zao tunazozitumia sisi waganga, lakini pia hata kununua nyara mpya. Na bahati nzuri hivi tunavyozungumza leo Maliasili washafika na sasa wanaendelea na elimu na waganga, kwa hiyo waganga wanapata uelewa. Lakini pia tamasha hili ilikuwa ni pamoja na kutoa elimu kwa waganga kukemea ramli chonganishi, kwa sababu tunafahamu ramli chonganishi zimeleta madhara makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Yalitokea mauaji mbalimbali. Ukiangalia hata mkoa wa Kagera alifariki, aliuawa mtoto mmoja, binti mmoja asiyekuwa na hatia aitwaye Asimwe. Lakini sio hivyo tu, yalitokea mauaji mbalimbali ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, ndugu zetu albino, lakini alikuwa akitokea mauaji ya ndugu zetu, mama zetu na baba zetu vikongwe. Kwa hiyo hapa kwa kuna elimu mbalimbali, lakini pia elimu ya uchangiaji wa damu salama ambao nao pia tuliwaalika kwa ajili ya kuja kufanya zoezi la uchangiaji wa damu salama, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hawakuweza kufika kwa changamoto walizokutana nazo. Kwa hiyo hiyo nayo ni mipango ya Mungu, lakini nao tungekuwa nao hapa. Lakini pia kulikuwa kuna burudani mbalimbali, ngoma za asili, na vile vile tulikuwa tuna utalii wa ndani. Tulikuja na wanyama kama vile simba, lakini pia tulikuwa tuna fisi pale, nyoka yuko pale, naam, lakini pia kulikuwa kuna farasi, ili kusudi katika halmashauri ya Buchosa na viunga vyake watoto wapate kuelewa na wapate kujifundisha, kwa sababu hiyo nayo ni elimu, hasa kwa watoto wanaosoma shule. Anapomuona simba akiwa anamuona live na anapomuona fisi na wanyama wengine, basi anapata uelewa. Hata anapokwenda kukutana na somo la sayansi linalohusu wanyama, ni rahisi kuweza kushinda ule mtihani. Kwa hiyo tumekuja na vitu hivi, lakini pia kuleta mahusiano makubwa baina ya waganga na wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza, na tunawashukuru sana viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetupa ushirikiano mkubwa kulifikisha tamasha hili, na yeye ndio alikuwa mgeni rasmi, lakini aliyemkaimu alikuwa ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Sengerema ambaye alikuja kutuzindulia tamasha letu tarehe 15, na yeye ndiye atakayekuja kuhitimisha leo hii, maana tamasha letu limezinduliwa tarehe 15 mwezi wa 7 2025, na leo tunalifunga rasmi baada ya mgeni rasmi kuja mkuu wa wilaya ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 7 2025. Naam, kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi hawa, lakini pia tunawashukuru viongozi wa serikali wa halmashauri ya Buchosa akiwemo mkurugenzi, mganga mkuu na waratibu. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata jana walifika hapa kuja kutusapoti, watuletea maji ya kunywa. Tunawashukuru sana, na ndio maana tunapozungumza Chama cha Mapinduzi tunazungumza chama makini, chama ambacho kinatoa viongozi ambao ni viongozi bora, sio bora viongozi. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa mwenyekiti wa kijiji wa maeneo haya, viongozi wa serikali za mitaa. Tunamshukuru sana mtendaji, wote kwa ujumla, viongozi wote na wananchi. Kwa kweli tamasha letu toka limeanza, wananchi wamekuwa ni watulivu, hakuna vurugu yoyote iliyotokea, hakuna fujo.
Tumekwenda kwa upendo na amani. Tunawapongeza sana viongozi wote na wananchi. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Mungu aibariki Tanzania, abariki viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli sisi tunaamini kama waganga mkoa wa Mwanza, tarehe hiyo itakuwa imepangwa mwezi wa 10. Sisi kazi yetu ni moja tu katika mkoa wetu wa Mwanza, kama waganga tulivyokwisha jiambia, ni kwenda kutia tiki, basi mambo yanasonga mbele. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sajid Majid Zaidi, mhifadhi wa wanyamapori daraja la pili, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA katika kituo kilichopo Mwanza, wilaya ya Ilemela, Pasiansi. Tumekuja hapa kwenye kongamano la watu wa tiba asili na tiba mbadala kwa ajili ya kuwapa ufahamu au ufafanuzi au kuwapa mwongozo ni namna gani au ni njia zipi watazitumia kuweza kumiliki nyara na kuwapa elimu dhidi ya wanyama wakali na waharibifu na kuwapa elimu ni namna gani watafanya endapo watapata changamoto dhidi ya wanyama wakali na waharibifu, hususani wanaopatikana katika wilaya ya Buchosa na ambao wanasababisha madhara zaidi, kwa mfano mamba, kiboko na fisi, na kuwapa mwongozo ni namna gani wataweza kupata kifuta machozi endapo hao wanyama watasababisha madhara au watafanya uharibifu au watasababisha majanga ya kifo.